Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram ameweza kuvujisha siri ya ujio wa ngoma mpya. Na kama tunavyojua kabisa kwamba Tanasha hapa East Africa ameweza kufanya kolabo na Diamondplatnumz na Mbosso, lakini pia tuliweza kuona ameweza kufanya kazi na Bad Boy Teams kutoka kule nchini Nigeria, kitu ambacho kimeweza kumuongezea CV ya kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Mwanamuziki Tanashadonna Oketch ameweza kushare kwamba yuko studio pamoja na KRIZBEATZ. KRIZBEATZ bwana alishawahi kufanya kazi na Diamondplatnumz. Sasa inaonekana walikuwa wako studio kule nchini Nigeria kuhakikisha kabisa kwamba wanamaliza kazi yao, ambapo tunaona katika kompyuta pale ya DJ ya producer ni kwamba pale wanajaribu kuangalia ni namna gani ambavyo wanamalizia sound, au sio? Sasa tunaona mzee mzima KRIZBEATZ yumo mule ndani akiwa anaangalia ni namna gani ambavyo sauti ya Tanashadonna Oketch inavyo roll mule ndani, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch amejiandaa vilivyo kufanya kazi na jamaa huyu ambaye kiukweli ameweza kufanya mambo makubwa, au sio? Lakini pia ni mtu ambaye kiukweli ni kwamba Tanashadonna Oketch anataka kufanya kolabo na jamaa huyu lakini pia inawezekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch kuna kitu ambacho kinachoendelea, na tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameweza kushare kitu hiki, na ni kitu ambacho kwa mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Tanashadonna Oketch wangependa kufahamu kuhusiana na masuala mazima ya mustakabali wa mziki wake Tanashadonna Oketch. Sasa huyu jamaa yuko vizuri, au sio? Yuko vizuri, lakini pia aliwahi kufanya kazi na Simba katika nyimbo ya Abi, ambapo tunaona ilikuwa ni Juni 4, 2020, yani mwaka jana ilikuwa ni Juni 4 ambapo waliweza kufanya kazi nzuri sana, na nyimbo hiyo inaitwa Abi, akaandika hashtag African Time Album, maana yake kuna album ambayo ilikuwa inatoka, au sio? Huyu mshikaji yuko vizuri kinoma noma, na mashabiki wa Diamond nao pia wakaja kukomenti na kumuita Simba na King, au sio? Lakini pia tunaona sasa hivi tunaona kuna posti ya mwisho ambayo aliweza kuiposti kwa Septemba 14 mwaka huu, ambapo alikuwa mwenyewe pamoja na mwanadada. Hii ilikuwa ni video kuona kabisa kwamba huyu jamaa ni mtu wa kazi, yani ni mtu ya kazi na wanapambana kweli kweli, na hana mambo mengi sana mshikaji. Huyu mshikaji hana mambo mengi, kwa hiyo ni kwamba yeye ataunganisha energy pamoja na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo tunaona huyu brother yuko vizuri KRIZBEATZ, na pia inawezekana kabisa kwamba mshikaji kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Ana posti 4 tu. Kwa hiyo Tanashadonna Oketch hapa anajiandaa kuweza ku secure the bag, kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi kali na huyu mshikaji, na pia inawezekana kabisa kwamba kolabo hii ikaweza kumpeleka international kwa maana nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya KRIZBEATZ, au sio? Lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch sasa hivi anajaribu kuangalia namna gani anaweza akafanya kazi na wasanii wakubwa ambao pia wanaweza kumsaidia kumpa title. Lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba huyu mshikaji ambaye ni Mnigeria. Sasa ngoja nikupe wasifu wa KRIZBEATZ, nyinyi wengi ambao mfahamu, basi ngoja niwaelezeni. Huyu mshikaji KRIZBEATZ anatokea pale nchini Nigeria, na ambako tunaona Tanashadonna Oketch yupo kule. Tunaona kuna kolabo ambazo anazinyemelea, mfano kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa, lakini pia wenye majina.
Huyu jamaa anaitwa Chris Alvin Sunday, professionally ni known as Krizbeatz au Krizbeatz the Drummer Boy, au sio? Ndo majina yake hayo. Alafu akisema is a Nigerian record producer based on producing techno, his first single Pana. Huyu jamaa ni producer ambapo aliweza kutengeneza nyimbo ya techno ya kwanza inayo kwa jina la Pana. Nadhani mnafahamu, lakini ranked third on Pulse Nigeria 2016 list of top 5 best Nigerian music producer. Kwa hiyo yeye alikuwa namba 3 katika zile tuzo za Pulse Nigerian za 2016. Akasema kwamba, afu ikaendelea hapa akasema kwamba Krizbeatz has worked major with Yemi Alade including several artists like Oyibo Lebo, Skales, Lil Keshi and Koka, while also releasing his own song titled Elima and the hit single 911 featuring Yemi Alade and Harmonize, which further pushed his career to limelight. The song 911 currently, au sio? Kwa hiyo huyu mshikaji alisha kufanya kazi hata na aliweza kufanya kazi na wasanii kama Oyibo, Skales, Lil Keshi, Yemi Alade pamoja na Harmonize. Kwa hiyo ni mshikaji yuko vizuri na pia ana rekodi nzuri sana kufanya kazi na techno, na unajua kabisa nyimbo ya kwanza ya Pana iliweza kumpa umaarufu mkubwa sana techno. Na huyu mshikaji ana miaka 26. Alizaliwa pale Lagos, Nigeria, anaimba hip hop na pamoja na Afro pop, lakini ni record producer. Afu alianza tangu 2015 na ameweza kufanya kazi na watu niliokuambia hapo, lakini pia ana tuzo kwa mfano Nigerian Entertainment Award Best Music Producer ashashinda 2017, lakini Afrima alikuwa nominated, alafu Nigerian Entertainment Award alikuwa ni nominated pia 2018. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yuko vizuri sana na ni mwanamuziki ambaye mwenye heshima kubwa sana kufanya kazi na Davido, Skales, Yemi Alade pamoja na Harmonize ni kitu kizuri mno, au sio? Kwa hiyo tunategemea kuona kolabo nzuri baina ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona Krizbeatz kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho tunaona ni kinakuja kutokea na wapeshaji panga kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kazi pamoja, au sio? Na hana picha nyingi sana lakini ni mshikaji ambaye yuko njema sana. Kwa hiyo tutarajie kuona kolabo kali kabisa kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Krizbeatz, au sio? Na Krizbeatz maana yake ni kwamba watakuja kufanya kazi moja nzuri sana. Yapi maana yako sana hii, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.